Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Gilbert Korir kutoka Kericho. Mimi ni representative ya Kericho. Na Your Excellency sir, nimefurahi siku ya leo kuongea mbele yako. Na nikikwambia ukweli kabisa ya Mungu, wewe ni tumaini ya watu wa Kipsigis. Nikiongea sahi, tulikuwa tunafikiria Ruto kwa sababu ni mtu wetu, atatutetea, atatatua shida zetu. Lakini sahi nikiongea, hakuna kitu imetusaidia mpaka leo hii. Na sisi kama Wakipsigis, nataka ujue ya kwamba Your Excellency sir, kura ya Wakalenjin yote ni karibu milioni 4, lakini ya Wakipsigis ni milioni 3. Lakini tukiongea saa hii, maendeleo kwa Wakipsigis wako nyuma. Ile mabarabara Wakipsigis wanatumia saa hii ni ile ilijengwa na Kibaki. Hakuna barabara Kasongo amejenga hata moja kwa Wakipsigis. Wamama wetu wanaenda mtoni mpaka leo hii wanaleta maji mtoni, wamama wakongwe kama hawa. Wacha nikwambie Mheshimiwa RiggyG, hawa watu wametuibia. Tulifikiria watakuja kutusaidia, lakini saa hii Haron yule ulisema na Kasongo saa hii wamepima eka 50 acres ya kujenga airstrip. Kuna airstrip ya kuweka 50 acres. Akasema eka fulani ni ya Kasongo, ingine ni ya Cheruiyot. Nikiongea saa hii, ama hamjasikia hiyo maneno? Manyumba ya hawa watu wanaendelea kuchoma kwa sababu wanataka kujenga factory. Kericho pale amejenga factory pale Kuresoi. That is why unaona sasa bei ya chai hakuna, hakuna bei ya bonus. So sisi tunang'ang'ana tu tukisema bei hakuna, na hakuna siku watatetea wakulima wa KTDA kwa sababu ako na private factory yake. Sasa atatetea yake ama ni yetu? Ni nani atatuokoa? Ni nani anatuokoa? Who is our savior? So tukisema one time is real, tunasema one time. RiggyG, kuja utuokoe. Hiyo brown investment ni ya Cheruiyot na Kasongo. Yeah? Hata umetembea huko juzi, enda uangalie mabarabara pale. Kama kuna barabara hata moja imejengwa. Project ya Kapkatet Stadium imesimama. Walikuja tu wakagusagusa wakawacha. Project barabara ya Litein, hiyo highway walituahidi mpaka leo hii haijajengwa. Posta Dam walituahidi ya kwamba from last year mwezi wa 11 itakuwa imeisha, mpaka leo hii hakuna mtu anaongelea. Hiyo mabarabara yote walitaja, hakuna hata moja imejengwa. Ni nani atatuokoa? Tulisema ni mtu wetu atatusikiza, lakini ametuibia. So amekuwa adui. One Ruto, unless uko na reason nyingine tupigie kura mara ya pili, unless tumerokwa, lakini tunajua kama kuna watu wanataka ukombozi ni Wakipsigis. So get this very clear. Kura ya Wakipsigis ni milioni 3. Wanandi na hawa wengine ni milioni 1. Lakini nikiongea saa hii, mtu akigonjeka kwa Kipsigis, the only referral hospital ni wapi? Eldoret. Ni kweli si kweli? University ile tulitegemea tangu 24 years ya uongozi wetu, si ilikuwa Kabianga peke yake? Si Bomet wameanzisha juzi. Kericho town hakuna university hata moja. Hatuna referral hospital hata moja. Na tunasema serikali ni yetu, lakini ni sisi tumeshikilia pembe, wengine wanakamua. Maendeleo yote wamepeleka, hata nyinyi mumefaidika huko. Si unaona Wanga? Hamjaona Gladys Wanga juzi? Kasongo juzi alikuwa kwa Wajaluo pale, na sisi si wakabila, Wajaluo ni ndugu zetu. Lakini kama sisi tulipiga kura, si hata sisi tupate maendeleo kidogo? Mbona sisi tumeshikilia pembe hiyo? Wanga anakamua huko, hata nyinyi pale milima amekuja kukaa huko kwa sababu anataka kura zenu. Sisi hatuna maendeleo, hatujaona. Ama mumeona ni nini ambayo tufanye hata moja? Nilishangaa hata juzi alipokuwa Kisumu, Mtu alikuwa anasimama anasema tunataka police station, saa hiyo hiyo alikuwa anapewa immediately, lakini sisi tunaambiwa tu itakuja kufanywa, itakuja hadi lini? Agoyau. So kitestai kikenisye, tuendelee, tungoje. Tulimpea mwaka ya kwanza, akatuambia mambo imeharibika, tukasema acha tuvumilie. Mwaka ya kwanza ikaisha, tukakuja mwaka ya pili ikaisha, mwaka ya tatu lakini hata ma-MPs wetu hakuna kitu. Aliwaambia msikuche, ani mimi nitafanya nini? So hawa viongozi wetu wameinama, wameinamia Kasongo. Alimwambia, alitangaza wazi akasema ni mimi nita, lakini hadi leo ameleta. Tuko mwaka wa 4 sasa, tunaenda election, tumepata nini? Lakini hao wengine wamefaidi. So mwokozi wetu sasa ni nani? DCP. Ground ndio hii, si DCP. Kasongo. Na ikuwe one time ya ukweli. Thank you very much.
Salamia mzee, salamia mzee.